Mchezaji wa klabu ya Azam FC ambaye kwa msimu uliopita alichukua mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora, akiwa pia kwenye kinyang'anyiro cha uchezaji bora akizidiwa na Stephane Aziz Ki. Mchezaji huyo amewahi kupita katika klabu ya Yanga kwa misimu tofauti na kufanikiwa kufuzu katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Afrika, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufanikiwa kuchukua makombe ikiwemo ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na makombe mbalimbali ikiwemo pia FA Cup. Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye mimi ninamzungumzia hii leo hapa, ambaye aliachana na klabu ya Yanga kwa msimu mmoja hapo nyuma akiitumikia klabu ya Azam FC mpaka sasa. Feisal Salum Abdallah aliachana na klabu ya Yanga kwa sintofahamu. Baada ya kuachana na klabu ya Yanga kulionekana kuwa na zuio la mkataba wa kusajiliwa klabu nyingine yoyote Tanzania Bara. Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba kulikuwa na mgogoro baina ya Feisal Salum Abdallah pamoja na klabu ya Yanga. Yeye mwenyewe kuna siku aliwahi kunukuliwa akisema yeye maisha ya klabu na yeye na klabu ya Yanga yalikuwa ni mazuri, japo kuna mtu mmoja alikuwa kikwazo kwake katika klabu ya Yanga. Sasa ameonyesha kiwango kizuri akiwa na Azam FC kwa misimu kadhaa aliyopita, akiwa kama mfungaji bora wa klabu ya Azam FC katika msimu hapo jana akishindana na Stephane Aziz Ki katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora. Feisal Salum Abdallah alizidiwa goli moja na Stephane Aziz Ki aliyekuwa na magoli 22 huku yeye akiwa na magoli 21. Mpaka sasa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye anaongoza kwa mchango kwa magoli mengi katika klabu ya Azam FC kwa mwendelezo wa NBC Premier League hadi sasa. Sasa yapi yamekuja dhidi ya Feisal Salum Abdallah? Feisal Salum Abdallah Feitoto, kuna yanayokuja chini chini yakimtaja yeye kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe misimu michache iliyopita ikiwamo msimu wa 2024 2025 alitajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa kama tetesi. Sasa leo yameibuka yakimtaja Feisal Salum Abdallah kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo kwa namna moja au nyingine watu wameitaja kama Yanga ni mahasimu wa Feisal Salum Abdallah. Baada ya tetesi kuibuka zikimtaja Clement Francis Mzize kuondoka au kuachana na klabu ya Yanga na kuhitajika na klabu ya Wydad Casablanca ambako yuko Suleiman Mwalimu na Stephane Aziz Ki, nao wanaotarajiwa kuondoka msimu ujao, huku Yanga wakiweka wazi kuwauza wachezaji hao mwishoni mwa msimu huu hapa. Nafasi ya Stephane Aziz Ki ambayo alikuwa akiicheza, yani namba 10, inatarajiwa kuchukuliwa na mchezaji Feisal Salum Abdallah kwa mujibu wa taarifa za chini chini. Flow Habari inakuletea yaliyojiri huko katika mitandao ya kijamii. Feisal Salum Abdallah anatajwa sana kujiunga na klabu ya Yanga. Ni kwamba kwa mara nyingine tena Feisal Salum Abdallah anaenda kuendeleza pale alipoishia na klabu ya Yanga Sports Club, akiwa kama mchezaji pia wa mara nyingine katika klabu ya Yanga. Feisal Salum ameitumikia Yanga katika misimu kadhaa na kuweza kufanikisha kuchukua mafanikio mbalimbali ikiwamo yeye binafsi pamoja na mafanikio ya klabu kwa ujumla. Mpaka sasa Feisal Salum Abdallah anaitwa pia katika kikosi cha timu ya taifa kama mchezaji akitokea Azam FC katika kiwango chake kile kile alichotoka nacho akiwa na klabu ya Yanga, alichotoka nacho pia anaendelea nacho katika klabu ya Azam FC mpaka sasa. Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa anatarajiwa kujiunga na klabu ya Yanga. Je, tupe komenti yako hapo ukituambia, je, kujiunga kwa Feisal Salum Abdallah ni wazi kwamba tofauti za Feisal Salum Abdallah na klabu ya Yanga zimekwisha? Kuna wakati Feisal Salum Abdallah alinukuliwa akisema kurudi yeye Yanga ni mpaka Engineer Hersi Said atoke. Je, tofauti zake kati ya yeye na Engineer Hersi Said zimekwisha? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus nayekuletea yaliyojiri huko yakimtaja Feisal Salum Abdallah. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi ni kutakia wakati mwema. Kumbuka mimi ni Flow Winvitus kwenye kipaza. Wakati mwema uwe nawe na 2025 yenye mafanikio mema sana kwako hapo ulipo.
Kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele. Mimi wakati mwema uwe nawe.